Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe newcomer manze, and let's jump into the video. Now leo nataka turudi kwa jamaa wetu Denzel Toxic Lyrikali manze. Now umse nilikuwa nataka kumpatia a break. Initially nikicover his story nilikuwa na feel like at the back of my mind nilikuwa naona huyu jamaa anafaa jiseparate from Maurgwash, anafaa jiseparate from our say wenye ana associate nao juu anamharibia brand, because right now uniga career yake iko on fire, like he's going up, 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 and the way it's looking, nigga has a very bright future in terms of music here in Kenya. Like si mkali, he's not talented or anything, don't get me wrong, but talent has never been a factor in terms of nini, mse ako na bright future, mse ako na big moment. Like whatever he did manze, the stars zimealign na hii ni moment ya Toxic Lyrikali, and it's looking like it's going to be a very bright moment for him. So the nigga, the bright thing for him to do ni keep releasing as many songs as possible, aendelee ku earn as much as anaweza, like a squeezy clout yote yenye ako nayo, make as much money as possible from it before a fall off, because fall off is inevitable. Like fall off inaenda kukuja. Now nilikuwa naona Toxic Lyrikali is like an innocent party, na him associating with kina Maurgwa, Shao, kina Only Mo and their crazy stories, kina J-Lo, mara unasikia sijui scandal, sijui nini, mara ndo hii senke mbili zimeenda, mara amenini mtoto, oh, sijui nini, 17-year-old girl manze, by the way that story is really wild. Mara tena sijui huu country hype producer wake, mara unasikia nigga amekuwa sentenced to 5 years in a US prison, ati amekuwa akismuggle guns in Jamaica, and you're like, what the hell? Hii shit yote imekuwa ikihappen all behind Toxic Lyrikali's back, na hatukuwa tunajua all this time, or at least that's what I thought. But ukikuja kuangalia hizi details, like ukitake another look at hii shit, like ukiangalia uone 1 plus 1 haileti 2 manze, uangalie hizi vitu, jaribu kuzi break down, unaona it's starting to paint a different picture. Maybe Toxic Lyrikali is not as innocent as he seems. Maybe he's not as innocent as we first thought. Maybe pia yeye, he wasn't lying when he's rapping about this gangster shit manze. Maybe the nigga ako involved. What makes me think that? Now, Bad Every Day, niliwaambia manze that hiyo ndio ilikuwa like the best diss track kwa hiyo battle ya Toxic na Buruklyn. Hiyo na hands down manze. And you know how I feel about Denzel manze. Mi sikuangi fan wa Denzel, and I honestly believe that Buruklyn Boyz, especially Mr. Right akiwa solo, they have what it takes to knock down Toxic Lyrikali. Ni vile sijui mbona waliogopa kudrop this ingine after Genje sana. That was just some pussy assness, some weak ass behavior from them, and hiyo na ni shida yao. But I genuinely believe that they had what it takes to knock Toxic Lyrikali down, but walilalisha. But let's go back to that track. Hiyo nini yenye nawaambia, Bad Every Day ya Toxic Lyrikali. I honestly believe that it was the best track, diss track kwa hii nini, kwa that exchange, because it achieved everything that it was supposed to achieve. Unajua battle nzuri, ile battle entertaining inakuanga ile yenye huyu anatupa diss track, alafu huyu akirespond kwa response yake amesema vitu zenye huyu alitaja kwa diss track yake, akarespond, alafu akaongeza matusi zake zingine, like alafu pia huyu akikuja na diss track yake saa ya pili anarespond, alafu anaongeza kwa matusi, anaongeza matusi zake zingine, you understand, like back and forth, back and forth in conversation. Si ati mtu amekaa kuna pre-recorded tracks, amerecord madoba tatu saa anategea tu, au akidrop ana drop yake, huyu akidrop ana drop yake. Ah, hiyo haidaingi hiyo, hata ukisikiza utafeel kuna a disconnect. Hii ya Toxic na Buruklyn ilinibamba because it was actual response.
Huyu alikuwa ana respond kwa hii, huyu ana respond kwa hii, huyu ana respond kwa hii, huyu ana respond kwa hii. Sasa kwa hiyo Bad Everyday, hiyo sasa ndio iliweza manze. I did a very great coverage of that diss track, man. And then muone hiyo video naambianga up to date manze. I still feel like hiyo ni one of the best videos I've ever done on Toxic Lyrikali of all time manze. Hata si mimi solo, hata huku nje kwa mneti hiyo Bad Everyday sijaona imechambuliwa as deeply as niliichambua. But however deeply nilichambua, I still left out a very major part enye at that time sikuwa naelewa the significance of it. Nilidhani tu ni just a simple line, the fake gangster shit, because Toxic tunamjua na hizi fake gangster shit na kukua around Maurgwash. And you know all that. By the way, that fake gangster shit, it turns out it may not be as fake as we really thought, but acha nisi get lost manze. Acha nibaki kwa point yangu man. A lot of y'all been calling me out ati hey, I be getting carried away kwa ma points manze. Naambia mi si news channel, I'm not here to give you the news. News already mnajua. Mi niko hapa ku break down vitu vile nataka ku break down hii bar ya Bad Everyday ya Toxic Lyrikali. Which bar am I talking about? Well, not necessarily a bar, but there's a line yenye anasema 2 days after this senke mbili zika left, kitu kaa hiyo. 2 days after this senke mbili zikaenda, kitu kaa hiyo. Zikago. 2 days after this senke mbili zikago. Now yo manze, nilikuwa naambianga hii generation ya marapa ya siku hizi ni wild sana. Hii generation ya wasanii wa siku hizi, niggas is retarded manze. Like watu wana rap vitu zenye wanafanya kwa hizi streets. Watu wana rap real shit. Like these rappers wa sahi wa 2020s wana rap vitu za ukweli. Their gangster shit is not fake gangster. Hii si era ya kina Kali na Octo Z manze. This is a different era manze. Watu hiyo wako wild, wana rap vitu za ukweli. And why am I saying this? Because as it turns out, ni ukweli manze, 2 days after this nduthi za Buruklyn zilipotea. And as it happens, inaweza kuwa related to history yao yenye nasikia nini hii recent, hii yenye imehappen juzi, hii yenye Maurgwash na J-Lo amekuwa arrested. By the way, that's some goddamn BS. Nashuku bado wana clout chase na hiyo story. Like, the arrest was real, don't get me wrong, but Maurgwash ameonekana 34 Sunday. So inamaanisha huyu jamaa aliachiliwa kitambo, but ameamua tu alay low, aendelee ku clout chase, aendelee ku clout chase. Vile najua Maurgwash is probably making a song, probably ana shoot video, alafu atakuja drop anyonye all that clout. Maurgwash is a genius. Okay, genius is too hard. Maurgwash is a brilliant music marketer. He's very brilliant when it comes to marketing music manze. Bila brilliance yake hata Toxic angeayomoka. So that's what I am 100% sure Maurgwash is doing, because ameonekana, alionekana, like people actually saw him na macho. So huyu nigga hayuko Kamiti, hayuko Inda, hayuko mahali popote jela. He's not behind any bars manze. Nigga ako free, nigga ako 34, nigga ana roll. Nigga ni rich kid manze. Only more by the way, I'm going to make another video. Nasemanga niko na video kuhusu Only More inakama, alafu nasahau. Nitaimake manze. I discovered some serious news za Only More zenye pia hii itakuja manze. It's going to change the way you perceive this nigga, trust me. Ita change. New wote mwenye mmekisa yake, it's going to change everything. But enye, let me not get carried away. Let me go back to Toxic Lyrikali na Maurgwash. So, 2 days after this, Senke zikaenda. That line actually happened. Toxic Lyrikali wasn't just saying shit manze, ni ukweli. 2 days after this, masenke zilienda, and it turns out that 4Brick were responsible na walikuwa na clout chase. Na manze, these niggas like, hata speaking of Only More, Only More na AJ pia vile walienda live hiyo shit ya ati AJ unanifanyia ndole, unanifanyia ndole kwa Uber alafu unatoroka. Tena apparently AJ ati alisema ati alishuka kwa senke. Alafu Only More akamuona, alafu tena AJ anamwambia ati waambie kitu ili happen.
And then Only Mo may stay quiet, so it makes me think that maybe something did happen. I don't know, man. This back and forth ya say on the street side, man, it's getting really out of hand. It's really getting out of hand, man. Hiyo story ya nduthi mbili manze, nduthi manze ni property big. Like, I know mmezoea kuona manduthi hapa kila mahali on the streets, man, mnafikiria ni kitu ndogo, but kuiba nduthi manze ni felony. Mi ni felony. Ah, manze, but for real manze, it's a real felony, man, na inakam na sentence big ya jela. So man, if at all this is really true, na wasa waliiba nduthi ati ndedhe, eh. Man, I be getting carried away. If it's really true na awase waliiba nduthi in the name of Toxic Lyrikali's beef with Buruklyn Boyz, then shit could get really, really messy, manze. But at the end of the day, man, huku ni Kenya, corruption is our first name, man. Tunajua it's very, very hard for somebody to be arrested, prosecuted, and actually sentenced to prison time, and even end up serving that full prison sentence. Sentence. Wow, what's wrong with me today, man? But yeah, manze, ni tricky sana huku Kenya, man. Money talks, corruption is our first name, like I've said, man. Kawe ni msee mjanja utakubali uende jela hivyo kiufala ufala, but still, man, hey, it's crazy, man. 2 days after this, senke mbili zinapotea. And then it actually turns out to be true. It actually happens. Maurgwash na Jlo wanaarestiwa juu ya hiyo. Alafu pia y'all got a weird case by the way na huyu dem, hamtailenga, man. This 17-year-old girl that is claiming mlimclap, man. Ay, hamtalenga hiyo story, man. Y'all gotta address that shit, man. Nini na happen hapo? Udem anatudanganya, kama anatudanganya, come out and say it's cap, man. But she had evidence akiwa kwa bed na Maurgwash. So you're gonna have to give us more than just your word. But hamwezi nyamazia hii story, man. We are not gonna let 34 Brick be rapists chini ya waba na wamecheza tu chini. Zizizi. If you all really did that crime, you're all supposed to do that time. Like, hiyo na there's no way around it, manze. Ka nyinyi ukweli mnashikashika hapa ma underage na zi mnafaa mpige hii time. And Toxic Lyrikali manze, when I was starting to make this video, nilikuwa nataka niseme, man, Toxic anajaribia career akiassociate na hawa wasee kina Maurgwash, kina Country Hype, sijui nini nini, but vile tumeuncover manze, tunaona this nigga is just one of them, manze. Hayuko any different from them. The only difference ni ana rap. Okay, pia wana rap, but yeah, as in ni superstar, superstar, superstar. Maurgwash is only famous to us hardcore fans of rap, manze. The average person amjui. The average person, they don't listen to music that deeply or pay attention to these rappers, these niche rappers wenye sisi solo wase wenye tuko tapped in ndio tunaongelea and the ins and outs of this BS. But manze, Toxic Lyrikali, Nduthi mbili, Country Hype, smuggling guns into Jamaica, being arrested and shit. Hey, manze, hii shit ina happen ni weird sana manze. Who would have ever thought that a famous Kenyan rapper atakuwa caught up in this bullshit at the same time, man? Left hand uko na huyu producer wako anapiga hapa nini Jamaica, smuggling guns, which makes us also question, kama alismuggle guns Jamaica, huku Kenya anaweza kuwa alileta kitu, because apparently he's American. He's American, yeah. I don't know if he's American or Jamaican. Oh, he's Jamaican. He's Jamaican. But still, manze, weird sana, weird sana. Huyu Country Hype, manze, weird ass nigga, but at least heri uko na kesi ya kusmuggle guns than raping a 17-year-old girl, manze. Maurgwash, Joe. Yo, this is really weird, man. Na manduthi mbili, man. Yo, this is really wild, man. Eventually tuta find out what's really happening and I'll make a video.
Niki-explain everything manze in chronological order, but at the moment everything is just fucked up manze. Music Mojojojo out.